Grace, Archbishop Harrison Ng'ang'a, Your Excellency, the Deputy President Rigathi Gachagua, the Bishop-elect Benson Kamau, all protocol observed. I am Bishop Kariuki Muriithi, the Bishop of Nyeri in the AIPCA Church. Bishop, the elect bishop has served under me when I was the Bishop of Gatundu Diocese. And currently, I'm the personal assistant to the Archbishop Frederick Wang'ombe, who is joining us in a short time in this occasion. The presiding Archbishop, the Bishop-elect Benson Kamau, of ID number 24569264, was baptized, confirmed, and ordained as a priest during his ministry life from the year 1995, rising through various ranks in the AIPCA Church, where he has served as a faithful witness. He has been a servant of God with good standing and a faithful witness who have observed the canonical law, standing orders, and the church constitution, both as an administrator and one of the principal assistants to the bishop. His greatest influence is in mission work, marketplace theology, and resource mobilization. I hereby wish to present him as a candidate for the enthronement and consecration to the office of the bishop on behalf of the Archbishop Frederick Wang'ombe. On behalf of Archbishop Frederick Wang'ombe, who has just stepped in in this occasion, thank you, Archbishop.
Asante sana. Askofu Wang'ombe, hatutaruhusu ukae chini. Alikuwa anaongea kwa niaba yako, ukaingia, maneno yake ikaisha. So sasa tunakuuliza usimame, unaenda maneno machache kuhusu askofu mtarajiwa Benson Kamau. And God bless you very much for coming. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. It's unfortunate niko na homa kidogo. Your Lord Bishop, the House of Clergy, our Deputy President, Rigathi Gachagua, our waheshimiwa wote, and the members of JCM and Friends. Bwana Yesu asifiwe tena. Wacha niseme tu, I am sorry, our Bishop elect. Nimechelewa, nilikuwa nimeitwa na mkubwa wangu presiding Archbishop Muthuri because we had a meeting. Na lazima nigeti. Na kwa sababu I had promised that I will come. That's why I've decided nikuje. Nimemuomba ruhusa, nikamwambia kijana yangu kama anatawazwa, kama siko haitafika kule. Na kwa sababu nimefika, I want to thank you so much. Your Excellency, allow me to address the bishop in his own language. Allow me. Njĩre Kĩengei o kaũndũ kamwe. Foundation. Foundation ndĩonagwo. You don't see the foundation, but people see the finishing. Marangi na nyũmba, but the foundation is not seen. I am the foundation of this man. Because when he was in Kameme, I called him, not once, not twice, and I told him, wewe kuja nikutawaze deacon, uwe unahubiri kwa Kameme ukiwa mchungaji. He could not hear. Nikampigia Gatonya, I wish Gatonya is here.
Hawezi simama kwa sababu mimi si askofu wake, but I wish he is here and stand. Nikampigia simu, nikamwambia Gatonye, reke mwanake ũyũ oke ndĩmwamũre atungatage kũu Kameme, na nĩ agatuĩka pastor na no korwo nĩ agatuĩka bishop. Little did I know that today we are celebrating and we are waiting for his ordination. When I kuga foundation is not known and is not seen. Foundation ndĩonagwo. You don't see the foundation. No foundation nĩyo ĩigaga the building. That the height of the building depends with the foundation. And so Kiengei, I'm your foundation. And I want you to see rising. I want to see you rising. Peleka hii kanisa hata nje ya nchi hii. Because that is how the Father does. Kuna mrembo ako kwa Kameme anaitwa Muthoni Kiruba, Baby Top. Na doe, ithe doe otake. And the Father is the foundation. But he is not even felt. So I am talking the foundation. Thank you so much, Bishop Harrison. We have never shared a platform with you, but God knew today, wakati kijana yangu anatawazwa, we'll share this. Thank you so much. I have been watching you and I know the good thing that you are doing. Na hii kanisa itakuwa na itakuwa mbili. Sina lingine la kusema. May God bless you. May God take you to a higher and higher level. And I'm saying this deep from my heart. Niĩ ngĩtungataga na kanitha wa Idi AIPCA, Independent African Independent Pentecostal Church of Africa. JCM, nitakuwa nawatembelea kama baba yenu. I also have my wife. I don't know where she is. Acha tu asimame. I have also my national chairlady. Can we appreciate them? Asante sana, asante sana, and thank you so much.
Hiyo maneno ikitoka kwa foundation ni kali sana. Na tumeshukuru sana kwa kusikia kule alitoka, wana ushuhuda wake. Sasa wa mwisho kuongea pande hiyo ni mchungaji Julius Goge ambaye ataongea kwa niaba ya Invited Dignitaries and Preachers. Alafu tuende sasa kupeleka Kiengei kwa watu wao. Watu wa family muwe tayari. Niko tayari kuwaletea hiyo mtu hapo. Asante. Karibu.
Amen. Thank you so much. Bwana asifiwe. Akono na Mwathani agocwo. God is good. Amen. His Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, our guests of the day, our Father, Bishop-elect Benson Kamau, and all the protocol observed, the clergy servants of God that are here, na all JCM family fraternity. Bwana asifiwe sana. Muko na furaha siku ya leo kupewa askofu wa kwanza ndani ya kanisa la JCM. Si upigie Yesu makofi mazuri kama una furaha. Hallelujah. Amen. Kwa majina yangu naitwa Pastor Julius Ngugi, na by the grace of God I'm working under Bishop Ben elect ambaye tunapatiwa leo. Ninaongea kwa niaba ya wachungaji wote wa JCM. Nimesimama hapa nifanye tu mambo machache sana na ambayo naamini ya kwamba nitatumia muda mchache kwa sababu nataka tu kuwajulisha wachungaji wetu, alafu kisha nitasoma their speech and our well wishes to our bishop. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kwa dakika moja ningependa tu wachungaji wote wa JCM mkuje hapa, hamtasema majina, ni mimi nitawatambulisha kwa dakika moja tu na muharakishe. Alafu nikimaliza na hawa wachungaji, Archbishop Harrison K. Ng'ang'a, unaelewa kanisa letu ni la Compassion, na special request ambayo ilikuwa imetoka kwa my senior Bishop elect, tupatie tu mtoto mmoja ambaye alikuwa amepewa na our Bishop Chance ya kupresent asimamie wote ambao tumewaisaidia Vare. So nikimaliza haya, Vare ukuwe tayari nikupatie nafasi dakika moja, you present wale ambao tumesaidia ndani ya kanisa hili. Wapigieni wachungaji wetu makofi mazuri wanapokuja hapa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Si tumebarikiwa? Wanatesa ama hawatesi? Si wanatesa? Si wameng'ara? Wapigieni makofi tena. Amen. Yule ambaye amesimama upande ule wa mwisho anaitwa Pastor Lilian Ngena, ndio resident pastor ndani ya JCM headquarter. Huyo wa pili anajulikana kama Pastor Frank, amesimamia kanisa letu la online na pia amesimamia kanisa letu la physical. Huyo ambaye amefuata hapo anajulikana kama Bishop Makao, amesimamia JCM Narok County. Nikitangaza hivyo mnawapigia makofi. Huyo mwingine pia anaitwa Pastor